Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemjibu makamu mwenyekiti bara Tundu Lissu juu ya msisitizo wake wa kutaka tuhuma zinazoibuliwa na aliyekuwa mwanachama wa chama hicho Mchungaji Peter Msigwa zijibiwe. Katika majibu yake juu ya hoja ya Lissu, chama hicho kimetoa sababu tatu zinazoaksi ukimya wa Chadema dhidi ya hoja za Mchungaji Msigwa, ikiwemo mfululizo wa hati safi kilichozipata baada ya ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Mara kadhaa Lissu amesisitiza tuhuma zinazoibuliwa na mwanasiasa huyo zijibiwe, akitaka mamlaka zinazohusika ikiwemo ofisi ya katibu mkuu wa chama hicho kwa kuwa ndiye mtunza nyaraka imjibu. Kwa kuzingatia tuhuma zenyewe zinatakiwa zijibiwe kama mali zisizohamishika, majengo na chochote kitakuwa na nyaraka, lakini kama mali zinazohamishika kama fedha, hizo vilevile zina nyaraka, alisema Tundu Lissu. Hoja hiyo alirudisha usiku wa Jumamosi Agosti 2017 alipokuwa katika mahojiano na kituo luninga cha Star TV, akisisitiza Mchungaji Msigwa anapaswa ajibiwe na mamlaka stahiki za chama hicho. Tuhuma zilizowahi kuibuliwa na Mchungaji Msigwa dhidi ya Chadema tangu alipotimkia CCM Juni 30, 2024, kile alichokiita ufisadi anaodai upo ndani ya chama hicho. Moja ya matendo aliyoyarejea kama ya kifisadi ni fedha zaidi ya shilingi bilioni 2 walizochangiwa walikuwa wabunge wa chama hicho mwaka 2015 ambazo amedai hadi sasa haijulikani zilipelekwa wapi. Amesema kwa miaka mitano mfululizo chama hicho kimekuwa kikipata hati safi baada ya ukaguzi wa CAG na Mchungaji Msigwa anafahamu hilo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Tundu Lissu. Hii ni moja kati ya story ambayo imemake headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho alifunguka Tundu Lissu.